Step 1, 2, hii hapa, hii hapa 4. Huku sasa ndo tunaendelea. Amina. Sasa tufanye hivi au tuanze kabisa in line 1 2 3 4 5. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila shaka tunaweza kuona hii mistari mitano hapa. Hizi ni hatua ambazo mtu anatakiwa apige. Sasa huyu Mr. A yuko hapa, ana kichwa kama goroli na macho hapa, kichwa kama bundi na shingo zile ambazo watu wanasifiwa ili waolewe. Na tu mikono sasa amechangamka kweli kweli, anaruka majoka. Huyu hapa dada wa watu na anakalia ukubwa kweli kama linaenda. Miguu nayo inakuwa miembamba tena huku na viatu imeenda upande kama kofia ya pembe. Hapo nakwambia haambiwi mjini hapo. Si anaonekana vizuri huyo, anaitwa Margaret au anaitwa Suzi. Ukimuita Suzana mnakosana. Sasa inabidi huyo apige hatua sasa. Hapa kuanza kupiga hatua hapa. Hii ni level ya kwanza inaitwa kuzaliwa. Hatua ya kwanza hii. Hatua inaitwa kuzaliwa. Sasa hapa inabidi apige hatua nyingine kuja sasa kwenye hii point namba 2, kukua. Hapa ndipo sasa yanaanza matatizo. Ufunuo sura ya 12. Wakati anazaliwa sasa huyu na kichwa chake cha mduara na macho kama goroli, hapo kuna joka limemsubiria la ukoo wake. La ukoo wake. Umeona hapo? Umeona hiyo Ufunuo 12 inasemaje? Sio unakaa na Biblia imeisha hivyo, alafu unaenda kuongoza watu. Inasemaje Biblia? Kisha nikaona,
Kisha
kisha katokea ishara nyingine.
ikatokea ishara kuu ikionekana mbinguni, mwanamke
Ndio. Mbinguni ndio. Mwanamke aliye karibu
aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
Ndio, yani unazaliwa wakati kabla unazaliwa hapo unakuwa na mng'ao fulani, unakuwa na sifa fulani, unatakiwa fulani.
na juu ya kichwa chake taji na nyota 12.
Na juu ya kichwa chake unaona sasa unazaliwa, lakini ni mtu unatakiwa kuwa mtu fulani. Ndio.
Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Na alikuwa na mimba akilia, hali ana uchungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka mkubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni na wa kuzungusha katika nchi.
Na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake sawa tu na kuziangusha.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye karibu, aliye tayari kuzaa,
Aliye karibu wakati unakaribia kuzaliwa
ili azaapo,
wakati hapo ana unakaribia kuzaliwa, kwenye ukoo wenu kuna joka. Kuna nini? Kuna joka. Sasa linasubiria tu ili uzaliwe lifanye mambo. Lifanyeje? Malizia kusoma. Aliye akasimama mbele ya mwanamke azaapo
naye azaapo amle mtoto wake.
amle mtoto Unazaliwa tu unapokelewa na matatizo. Sasa kwenye kuzaliwa hapa sasa